Mwisho kwa kweli.
Yes.
Nyakati za leo ni za mwisho kwa kweli. Leta hiyo. Hey. Hapo sasa twende. Ona itakavyokuwa sasa.
Nyakati za leo ni za mwisho kwa kweli.
Na Yesu yu karibu kuchukua wake.
Je, mwenzangu wewe umejitayarisha
ili ajapo waende pamoja nawe?
Itakuwa ni mshangao kwa dunia,
kwa watu kupotea kimiujiza.
Kila taifa litapashana habari,
kutaka kujua kama ni dunia nzima. Watachukua darubini na kupima juu angani, wakidhani wataona watakatifu wa Mungu.
Watachukua
darubini na kupima juu angani,
Hii ni Radio Tanzania Dar es Salaam. Tunao masikitiko makubwa ya kuweza kupotelewa na watu katika nchi yetu. Jambo kama hili halijawahi kutokea katika nchi yetu. Sijui wamekwenda wapi.
Yeah.
Hebu niwasiliane na KBC nijue kama wana habari juu ya jambo kama hili.
Hey, hey. Tafutano. KBC.
KBC Nairobi.
Hapa ni Radio Tanzania Dar es Salaam. Tunao masikitiko makubwa ya kuweza kupotelewa na watu katika nchi yetu.
Mnasikia taarifa habari sasa.
Sijui kama mna habari juu ya jambo kama hili.
News.
Kwetu pia jambo hilo hilo limetokea. Leo ni siku ya tatu, watu wengi hawaonekani. Kila mahali watu wanalalamika juu ya kupotelewa na ndugu zao. Hatujui wameenda wapi kwa kweli.
Jamani, jamani.
Basi ngoja niwasiliane na Radio Uganda nijue nao kama wana habari juu ya jambo kama hili.
Umeangalia taarifa habari? Sikia. Duniani.
Radio Uganda.
Hapa ni Radio Tanzania Dar es Salaam.
Hey, Uganda wanasemaje?
Tunao masikitiko makubwa ya kuweza kupotelewa na watu katika nchi yetu.
Sikia, sikia, Uganda wanasemaje?
Sijui kama mna habari juu ya jambo kama hili.
Kuna kitu cha ajabu jamani.
Hata huku kwetu tuna masikitiko makubwa sana.
Ehe.
Leo ni siku ya tatu, watu wamepotea, wakubwa kwa wadogo.
Hata Uganda.
Hatujui wamekwenda wapi.
Wewe.
Basi ngoja niwasiliane na BBC nijue kama watakuwa na habari juu ya jambo kama hili.
Ulaya labda
BBC London.
Ulaya. Yeah.
Hapa ni Radio Tanzania Dar es Salaam. Tunao masikitiko makubwa ya kuweza kupotelewa na watu. Sijui kama mna habari zote juu ya jambo kama hili.
Jambo kama hilo limeupata ulimwengu mzima, na katika uchunguzi uliofanya katika sehemu mbalimbali imegundulika ni kwamba watu ambao hawapo ni wale waliokuwa wakijiita wameokoka. Hizo ndizo taarifa kamili kutoka BBC London.
Hii ni Radio Tanzania Dar es Salaam.
Hapo habari kamili.
Habari kamili.
Ehe. TBC sasa.
Habari juu ya wale watu ambao wamepotea. Si kwamba wamepotea, ni wale watu ambao wameokoka, wamenyakuliwa na Yesu Kristo. Hizo ndizo habari kamili ambazo tumezipata kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu.
Ukisikia habari hiyo umebaki. Hey.
Oh, na mimi mchungaji nimeachwa sababu ya migogoro ya kidini niliyojishughulisha nayo ikanichafua hata wokovu wangu, ikanifanya nikose mbingu.
Mapasta. Migogoro. Na mchungaji ameachwa.
Laiti ningalijua ningaliachana nayo. Oh, nifanyeje sasa?
Mchungaji Migogoro.
Oh, nimeachwa jamani. Nimekuwa nikihudhuria vipindi vyote vya kanisa, matokeo yake
Na mama mchungaji umeachwa.
Ilikuwaje?
nimeachwa. Ah, mchungaji, na wewe bado upo? Niombee mchungaji.
Ndugu yangu, tusijuane.
Mchungaji niombee.
Saa hizo hakuna maombi.
Oh, jamani mume wangu. Leo ni siku ya tatu tangu kupotelewa na mume wangu bila kujua kuwa ameenda wapi.
Mchungaji kama ameachwa, nani anaenda?
Na sijui nitafanya nini mimi.
Mpinga Kristo saa hiyo anachukua ngazi.
Oh jamani. Ha, shemeji, vipi kumbe na wewe bado upo? Umenionea mume wangu?
Ehe.
Mume wake tena.
Mama Gaya hii
Shemeji, na maana wewe umepoteza mume wako?
ni mtafutaji.
Mimi nashangaa leo sijamuona, lakini na mimi pia nimepoteza mke wangu na watoto.
Jamani,
Leo ni siku ya tatu sijawaona waliko. Sijui umewaona?
watoto ni preachers
Watachukua
wenye vitochi vyao wataendelea kupima. Umeachwa.
Atakayoendelea. Aya. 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 Enemendo lobosa.
Kilio kitakuwa kwa dunia
Watakaobaki.
Wale wote wenye mioyo migumu,
Tunahubiri usikii.
Ulimwengu wote Yesu atahukumu.
Piga.
Bila kujali dini wala kabila.
Ni vitasa tu.
Safisha moyo wako leo ndugu yangu,
Ajapo hakukute uko tayari,
huu sio wakati wa kutenda dhambi,
Ni Injili.
Bali ni wakati wa kuokoka.
Tubuni na kuiamini Injili.
Kuwa tayari watamwona Bwana
Wateule sasa.
Akishuka na mawingu kutoka juu mbinguni.
Walio tayari.
Kuwa tayari watamwona Bwana akija. Akishuka na mawingu kutoka juu mbinguni.
Hey.
Kuwa tayari watamwona Bwana akija.
Watamuona. Tutamuona.
Na mawingu kutoka juu mbinguni.
Je, uko tayari?